Siku hii sasa mzee baba Fredi akaona avunje ukimya tu, akawa amechukua simu yake na kumpandia hewani Pamela. Yaani miezi 2 sasa na zaidi, lakini bado tu hutaki kunisamehe wala kunisikiliza. Kweli kabisa Pamela, tafadhali nipe nafasi angalau dakika kidogo nikuelezee uhalisia kwa nini nilifanya hivi. Kwa kweli Fredi, nilikuamini sana tu, lakini umeishia kunidisappoint. Sikutegemea ungekuwa muongo na mwigizaji kiasi hichi. Basi Pamela akawa anamkazia Fredi tu, lakini hatimaye akawa amekubali kuonana na mzee baba. Basi wakawa wameonana na hapa Fredi akawa anamsimulia Pamela stori kidogo kuhusu maisha yake. Mama yangu alimkimbia mzee wangu tena kipindi nipo mdogo, nilikuwa nina miaka 2 tu. Kwa hiyo ilimlazimu mzee wangu kunilea peke yake, na kila kitu nilichokuwa nataka kufahamu mzee wangu hakusita kabisa kuniambia ukweli, na alinielezea hadi sababu ya mama yangu kumkimbia. Sasa nimekuwa mtu mzima na mimi ndo najionea na kushuhudia kwamba yote ambayo mzee alikuwa akiniambia na kunihusia ni ukweli mtupu. Yaani mahusiano yangu na wanawake hayakai kabisa kwenye mstari. Nimejitahidi kuwa mkweli na muwazi kwao pasipo mafanikio yoyote. Kwa hiyo sikupenda niwe na mwisho mbaya kama alikuwa nao mzee wangu, kukimbiwa na mke wake eti kisa tu ya umaskini alikuwa nao asi. Na kwa sababu ya huu umaskini wake, yani mzee wangu hakujaribu kupenda tena mpaka niingia kaburini. Da, I say, yani Fredi aliongea kwa uchungu sana, ili mradi tu kumthibitishia Pamela ya kwamba nia yake ilikuwa sio mbaya kujifanya yeye ni mwanaume maskini. Kwa hiyo hiyo ndio background ya maisha yangu. Tafadhali Pamela, usiniache na naahidi nitakuwa mume bora kwako. Yani Fredi bwana akaanza kutoa na viapo vya ndoa wakati hata bado hajapewa msamaha aliokuwa akiutafuta. E bana, kumbe yale maneno ya Fredi yalikuwa akiukata sana moyo wa Pamela. Basi bwana, Pamela akaamua kumsamehe kijana na mahusiano ya hawa wawili yakawa yamerudi kama zamani. Siku kadhaa mbele midai hapa jioni tulivu, tunamuona Claudia na mimba yake ikizidi kuwa kubwa tu. Yaani Claudia kwa sasa ni mama kijacho. Ili akiwa anapiga lige mitaa hii akielekea na kuishi, mara Stanley naye akaibukia maeneo haya. Na wewe una shida gani? Mbona unaniatia kwa nyuma? Kwa nini unanivizia? Au unataka kuniibia, si ndio? Claudia bana, eti mpenzi wake anamfanisha na kibaka, kisa hataki kuonana naye tu. Claudia, samahani nimekosea, haitojirudia tena. Tafadhali naomba msamaha wako. Nimesema usifuatilie maisha yangu Stani, au unataka nikuripoti polisi kwamba kuna kibaka anataka kuniibia. Kwa hiyo kaa mbali na mimi kabisa. Ile kuona Stani anazidi kuwa mbishi kama kupe, Claudia akauvuta mdomo, akampa kisogo Stani, kisha akaanza kuondoka maeneo ya pale. Siku iliyofuata tunamuona Claudia pamoja na rafiki yake Pamela wakiwa hapa ndani. Inaonekana wanatafakari jinsi mahusiano yao yalivyokwenda ndivyo sivyo. Sikuwahi kuwaza kama siku moja nitaolewa na mwanaume asiye na pesa. Hebu angalia maisha nilionayo Pamela. Kanidanganya na bado akaishia kunipa ujauzito. Sidhani kama kuna siku nitakayokuja kumsamehe Stan. Namchukia sana. Sikia Claudia, ili uwe na amani ni bora ujifunze kusamehe. Na maanisha inatupasa tuwasamehe hawa wote, yaani Stani pamoja na Fred. Kesho yake tunamuona Stani akiwa yupo hapa sebuleni na Claudia. Inaonekana ushauri wa Pamela wa Claudia kumsamehe Stani ulifanya kazi. Basi Claudia akawa anafunguka ya moyoni. Lengo la kukuita hapa ni kwamba nimeamua kukusamehe. Aisee, ile kauli iliusuuza moyo wa Stani, yani akawa anashukuru tu. Na pia nimepata kujifunza, nimetambua ya kwamba sipaswi kujaji maisha ya mtu kwa muonekano wake wa nje. Maskini Claudia, yani da, anakumbuka shuka wakati kumeshapambazuka ase. Siku kadhaa mbele, mida hii ya jioni tunaonyeshwa kapo zote mbili zikiwa hapa sebuleni. Inaonekana ni kikao kidogo kilichoitishwa na Fredi. Basi bila kuwapotezea muda, mzee baba akaanza kufunguka. Stani, yani kuanzia leo utakuwa ukiniita kwa jina langu, yani Fredi. Usiwe unaniita bosi tena. Sisi ni kama ndugu sasa. Ah, sawa sawa bosi, haina shida kabisa. Stani bana, yani akawa anarudi mule mule ase. Basi Fredi akaendelea. Na kwako Claudia, nitakuwekea milioni 50 kwenye akaunti yako ili ukafungue biashara utakayopendezwa nayo. Claudia akawa anashangaa tu, yani ni bahati ya mtende kuotea jangwani. Na pia Stani, na wewe utawekewa milioni 50 ili ukafungue biashara yoyote ile utakayoitaka. Stani akawa aamini asiye, jicho likawa linamtoka tu. Na pia hapo mjini kati kuna gari kwenye moja ya nyumba zangu. Kwa hiyo sasa hiyo gari itakuwa ni ya kwenu, itawasaidia kwa ajili ya usafiri. Yaani Stani na Claudia hawakuamini masikio yao, wakabaki wanashukuru tu pale. Baada ya kumalizana na wakina Stan na Claudia, basi Fred akamgeukia Pamela na kuanza kumpa maua yake. Wewe umekuwa baraka sana kwenye maisha yangu na ninashukuru sana kwa hilo. Yaani umenionyesha ni jinsi gani unaweza kumpenda mtu pasipo kujali ni kitu gani alichonacho. Na kwa sababu hiyo sasa nataka nikuthibitishia kwamba sichukulii poa kabisa huo upendo ulionao. Asee, Fred akapiga goti pale, alafu akatoa pete, yaani kila mmoja akawa anashuhudia kinachoendelea. Maisha yangu hayatokuwa na maana yoyote pasipo wewe. Kwa hiyo naomba jambo moja tu kutoka kwako. Basi Pamela akawa anasikilizia tu ni kauli gani itakayofuatia. Pamela, upo tayari kuolewa na mimi niwe mume wako wa ndoa? Basi kwa furaha na bashasha nyingi, Pamela akakubali kuolewa na Fred, kidume chenye pesa nyingi mjini.
Ulikuwa pamoja na mimi storyteller wako Furaha, tukutane kwenye chuma kinachofuata. Hadi wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Salute.